أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة يا رب. أحباب في الله، أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله، فقد فاز المتقون، بقوله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. وقد قال سبحانه إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Vipenzi vya Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salamu zifike kwa kipenzi cha umma Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Awali ya yote, sina budi kuwahusieni pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu dhalili, kuihusia nafsi yangu nyongefu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kufaulu kwa mja hakupatikani isipokuwa kwa ucha Mungu, kukubaliana na yale ambayo Allah ameamrisha yafanyike, na pia kukatazika kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza kwa waja wake yaachwe na yasifanyike. Ndiyo sababu pekee na ndiyo njia pekee ya kumfanya mja afaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipenzi vya Allah, hotuba yetu ya Ijumaa hii ya leo, kichwa cha habari kinasema manzilatul aqli fil islami, manzilatul aqli fil islami, nafasi ya akili katika Uislamu, nafasi ya akili katika dini yetu ya Uislamu, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hatokubali dini yoyote siku ya Kiyama isipokuwa kwa yule ambaye aliyekuja na mfumo huu wa dini ya Kiislamu. Ahbabu fillah, manzilatul aqli fil islami, nafasi ya akili katika Uislamu. Vipenzi vya Allah, jambo la kwanza tunatakiwa tulitambue na tunatakiwa tulijue, al-aqlu, akili tulizonazo, ni'matun min Allah, ni neema kubwa sana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili linahitajika lifahamike na tulitambue na tulikiri kwa dhati kabisa, miongoni mwa neema Allah subhanahu wa ta'ala alizosema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na endapo mtakapokaa chini Mukaamua kuhesabu neema za Allah moja moja. Allah ametupa neema hii, ametupa neema hii, jambo hili katuneemesha Allah, kile katuneemesha Allah. La tuhsuha, hamutoweza kufikia hisabu na idadi kamili ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minha, na miongoni mwa neema zake neematul aqli, ni neema ya akili tulizokuwa nazo. Vipenzi vya Allah, laqad mayyaza Allahu al-insana bil aqli ala sa'ili al-hayawanati. Allah subhanahu wa ta'ala amemtenganisha mwanadamu, amemtofautisha mwanadamu kwa kumpa akili, kwa kumpa neema ya akili tofauti na viumbe vingine, tofauti na wanyama wengine. Hii ni neema ambayo binadamu amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Amemtofautisha na viumbe vingine, amemtofautisha na wanyama wengine kwa kumpa neematul aqli, kwa kumpa neema ya akili. Lakini wa akramahu bihi, lakini vile Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu mwanadamu kwa kumpa neema hiyo ya akili, liyatadabbara fi hadha alkauni, ili aweze kupambanua mambo, walakin waliyatafakkara, na aweze kufikiria katika baadhi ya masala yaliyomzunguka. Neematul aqli, tunazungumzia neema ya akili tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia jambo hili katika kitabu chake kitukufu kwamba miongoni mwa neema alizotupa ni neema ya akili tulizokuwa nazo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna fi dhalika la ayatin liulin nuha, inna fi dhalika la ayatin liulin nuha, hakika katika hayo yanayosemwa, hakika katika makumbusho yanayokumbushwa, dalili tofauti tofauti zinazoletwa, miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala inayowafikia waja, hizo ni alama tosha kwa wale wenye akili timamu. Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja neema ya akili kwa yule ambaye atakayeweza kukaa chini vizuri akawa akatumia akili yake, basi ataona alama tofauti tofauti juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na hayo ambayo yaliyosemwa, kutokana na huo ukumbusho uliokumbushwa. Inna fi dhalika la ayatin liulin nuha, hakika katika hayo kuna ukumbusho, kuna alama kwa watu wenye akili timamu. Ahbabu fillahi, ni'matul aqli fil islami, nafasi ya neema ya akili katika dini yetu ya Uislamu. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahidu, hakika katika hayo, kwamba hayo yanayosemwa katika huo ukumbusho unaoletwa katika hiko kitabu cha Allah, yaliyomo ndani yake, la dhikra, kuna ukumbusho, liman kana lahu qalbun, kwa yule ambaye aliyokuwa na moyo wa kuweza kufikiria mambo, kuweza kuyaweka akilini mambo, makusudio kwa maana kwa yule ambaye mwenye akili timamu. Au alqa sam'a wa huwa shahidun, au akakaa akatega vizuri masikio yake akayafikiria vizuri haya yasemwayo, wa huwa shahidun, hali ya kuwa akishuhudilia masala hayo. Ahbabu fillah, kinachoangaliwa ni neematul aqli. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ukumbusho utapatikana katika yale ambayo yaliyofikishwa kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukumbusho utapatikana kwa mja ambaye mwenye akili timamu, mtu ambaye anaweza kukaa chini akatega sikio lake na akayafikiria yale ambayo yaniyoletwa, yale ambayo yaniyosomwa katika kitabu kitukufu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabu fillah, lakini katika masala ya neema ya akili Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia tena katika aya nyingine, amman huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima, ama yule ambaye ana Simama hali ya kumnyenyekea Mola wake wakati wa usiku, sajidan, hali ya kuwa anamsujudia Mola wake, wa qaiman, na hali ya kuwa amesimama anamwabudia Mola wake, yahdharu al-akhirata, lengo kubwa akijitahadharisha na akhira, anajua kwamba kutakuwa na ufufuaji wa ufufuliwaji baada ya hapa, nitakapofufuliwa nitamjibu nini Mola wangu? Yahdharu al-akhirata, lakini wayarju rahmata rabbih, na anatarajia rehema za Mola wake kwamba hiki ninachokifanya hakika nitalipwa na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ameniahidi malipo katika jambo hili ninalolifanya. Hivi mtu huyo ndio wa kufananishwa na watu wengine au mtu huyo ndio wa kupigwa vita? Allah subhanahu wa ta'ala akasema, kul, sema ewe Muhammadi, lakini hitabu liljamii, mazungumzo haya yanatufikia sisi wote. Kul, sema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi katika kufananisha uweza wakafanana wale ambao wanajua, wale ambao wana elimu ya kitu fulani, walladhina la ya'lamuna, na wale ambao hawana elimu wa jambo hilo, wanaweza wakafanana watu hawa wawili, kwamba huyu ana elimu ya ufundi kapenta, huyu hana elimu hiyo, huyu ana elimu ya kilimo, huyu hana elimu huyo, huyu ana elimu ya ufundishaji, huyu ana elimu hiyo. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wale wanaojua wanafanana na hao wasiojua katika fani fulani au katika jambo fulani? Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuonesha kwamba akili ndio neema kubwa inayoweza kupambanua mambo kama hayo, akamalizia kwa kuitaja akili, anasema innama yatadhakkaru ulul albabi, hakika si vinginevyo wanaoweza kuyazingatia hayo wakatambua kwamba huyu ana nafasi hii, huyu ana nafasi hii, apewe nafasi yake muhusika, wanaweza kuzingatia mambo hayo. Innama yatadhakkaru ulul albabi, hakika si vinginevyo wanaoweza kuyazingatia hayo watu wenye akili salama. Allah subhanahu wa ta'ala ameonyesha kwamba hata katika masala mazima ya mujitama, maisha ya watu wanajamii, kwamba endapo zisipotumika akili basi hakutokuwepo na lolote ambalo litakalofanyika, kwa sababu kila mmoja atataka achukue nafasi hii, kila mmoja atataka asimamie jambo hili, anataka asimamie masala ya matibabu hali ya kuwa hana ufundi huo wa matibabu. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hata katika maisha ya kawaida ya kijamii, wale ambao wana elimu wanafanana na wale ambao wasiokuwa na elimu? Hapana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshaweka wazi jambo hilo. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila mwenye elimu kuna mwenye elimu zaidi. Kwa hiyo wewe ukiwa unatambua jambo hili, basi kuna mwingine anatambua zaidi jambo hilo. Lakini haya yote atakayeyakumbuka na kuyatambua vizuri, innama yatadhakkaru ulul albabi, hakika si vinginevyo wanaoyazingatia haya watu wenye akili salama. Ahbabu fillah, manzilatul aqli fil islami, nafasi ya neema ya akili tuliyopewa katika dini yetu ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, hakika katika hayo kuna alama tofauti tofauti, kuna mazingatio, lakini liqaumin yaqiluna, kwa wale ambao wenye akili salama, kwa wale ambao wanaweza wakakaa chini na kuyabawabu mambo. Ahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha neema kubwa sana, neema ya akili. Tutumieni neema hii ili mradi tuweze kuyafikia makusudio tunayoyahitajia. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwa kila chenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala tutakachokifanya katika jamii yetu, basi hiyo ni ibada na tunalipwa kwa jambo hilo, iwe ni kauli ya dhahiri, iwe ni kitendo cha dhahiri, iwe ni kauli ya kujificha au vitendo vya kujificha, ni ibada na tutalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tutumie akili katika harakati zetu, ni neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuneemesha waja wake. Vipenzi vya Allah, tuangalie misimamo ya baadhi ya watu, ya baadhi ya wanajamii, ya baadhi ya binadamu kuhusiana na neema ya akili tuliyokuwa nayo. Mawaqifu nasi min al-aqli, masimamo ya watu kuhusiana na neema hii ya akili. Tuangalie msimamo wa kwanza, Mauqiful jumudi wat ta'tili. Hii msimamo huu ni msimamo wa watu ambao waliokuja kupoteza sifa ya akili, waliokuja kutweza sifa ya akili, waliokuja kuipoteza maana ya neema hii ya akili tulioneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa hata mpaka walifikia hatua innahu la yuqima lihadha al-aqli waznan wala yastakhdimahu fi tadabburi barakutillah. Walifikia hatua watu wa kuiteza neema ya akili kwa kiasi ambacho waliachana nayo kabisa, wakawa hawaiwekei wazani wa aina yoyote, wakawa hawaitumii katika harakati zozote za kuendesha juu ya uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walikuwepo hawaangalii kutumia akili katika masala yao ambayo wanayoyafanya, yawe ni katika masala ya kiibada, yawe ni masala ya kijamii. Wao walitweza neema hii ya moja kwa moja. Hii ni msimamo wa kwanza miongoni mwa misimamo ambayo iliyokuja katika masala ya neema ya akili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia kuhusiana na msimamo huu ambao wa kudharau moja kwa moja neema ya akili, mtu akawa hana mpango nao, hana mpango nayo, hakai akatumia vizuri akili zake katika masala yake ya kijamii, masala yake ya ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Tutakuja kuonesha alama zetu kwa hali tofauti tofauti, iwe ni katika afaki, iwe katika nafsi zao, tutawaonesha alama zetu. Hata yatabayana lahum annahu alhaq, mpaka ibainikiwe kwa wao, mpaka wapate uhakika kwamba hili tunaloambiwa ni haki, hii ndio sahihi, huu mwenendo tunaoambiwa ndio mwenendo wa kufuata, mpaka iwabainikie jambo hilo. Awalam yakfi birabbika, hivi haijatosha kwa Mola wako wewe Muhammad, annahu, hakika ilivyo hakika yake Allah, ala kulli shay'in shahidi, juu ya kila kitu ni mwenye kushuhudilia. Hivyo wewe Muhammad, kwa kutumia akili zako ulizonazo, kutumia uwezo wako wa neema ya akili uliyopewa na Allah, haijafikia hatua ukapambanua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kushuhudilia kila jambo ambalo analifanya mja wake. Aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha kwa wale ambao wasiotaka kutumia neema ya akili. Dalili wanaletewa, hoja wanaletewa, ufafanuzi wote kuhusiana na dini ya Uislamu wanaletewa, lakini walikuwa wakai chini kutadaburi, kufikiria kwa ndani kabisa kuhusiana na dini hii, kuhusiana na dalili hizo walizoletewa, kuhusiana na ukumbusho huo wanaofikishiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, lakini mazungumzo haya kwa sisi sote, awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahidi, hivi haijatosha kwa Mola wako kutambua kwamba yeye kila kitu ni mwenye kukishuhudia? Ahbabu fillah, huu ni msimamo miongoni mwa misimamo ya baadhi ya watu kuhusiana na masala ya akili. Lakini msimamo wa pili, mauqifu ahlul ghuluwi wal ifrat min al aqli, msimamo wa watu wenye kupituka mipaka, kwamba jambo linahitajika lifanye kuishia katika nafasi hii, wao wanazidisha zaidi. Misimamo ya watu ambao wenye kupituka mipaka, watu wa ghuluu kuhusiana na masala ya akili. Wa huwa annahum, na msimamo huu kwamba watu hawa ambao wao walipituka mipaka zaidi kwenye akili, balaghu fil i'timadi ala al-aqli, walifikia hatua wakawa wanategemea zaidi juu ya akili, kwamba kwa kila kitu wanatumia akili zao, hata jaaluhu masdara tashria, mpaka wakafanya ndio chimbuko la kutolea sheria ya Uislamu, kwamba wao walipituka mipaka zaidi kwa kutumia akili zao, wakawa wanaachana na yale machimbuko ya dini ya Uislamu ambayo ni kitabu na sunna, wakawa wanaachana na Qur'ani, wakawa wanaachana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatumia zaidi akili zao. Fakulu ma tahsanatuhu uquluhum fahuwa alhaq, basi wao walikuwa wanaona kila kitu ambacho kikionekana kizuri kwa kutumia akili zao, wanaona hii ndiyo haki ya kuifata. Ili ni kundi miongoni mwa makundi katika misimamo ya masala ya neema ya akili. Wa in khalafa, ama hata kama jambo hilo au akili zao zikipenda jambo ambalo zinazoenda kinyume na kitabu na sunna, wao ndio wanaona mwenendo uliokuwa sahihi, kwamba wamelipenda jambo fulani kwa kutumia akili zao.
Jambo hilo hata kama kitabu na sunna kinaenda kinyume na yale maamuzi yao au na yale mapendekezo yao kwa kutumia zile akili walizoneemeshwa na Allah, basi wao wanafuata mwenendo huo huo na wala hawafuati mwenendo wa kitabu na sunna. Wa bisababi dhalika, na kutokana na sababu hii basi, kwa maana ya watu kutumia zaidi akili zao na kuacha masdari ya Uislamu, kuacha Qur'ani, kuacha sunna, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hii kasuratul bid'a, bid'a zimekuwa nyingi sana, watu wamezusha mambo mengi sana kwa kutumia akili zao na kuacha kitabu na sunna. Walakini wa intashara dhalalu wa dhaharatil fitanu, lakini upotevu umeenea zaidi, watu wanapotea katika nyanja tofauti tofauti kwa sababu wamependa zaidi kutumia akili zao kuliko dalili, kuliko kitabu na sunna. Lakini vile vile wadhaharatil fitanu, lakini fitna zimekuwa nyingi, zimedhihiri zaidi fitna kwa sababu watu wanatumia zaidi akili zao, wanatumia zaidi nani neema ya akili na kuacha kitabu na sunna. Kwa maana ya kwamba kilichohitajika kuangalia, je, kile kinachopendwa na akili zetu, ule ufikirio tulioufikiria unaendana na kitabu na sunna. Sasa kundi hili wao waliachana hivyo kabisa, wanaangalia akili zao zinapenda vipi, hata kama ikiwa ya maamuzi yao yanaenda kinyume na kitabu na sunna, wao walikuwa wanafanya hivyo. Lakini waumitati sunanu, lakini sunna vile vile ziliuliwa kwa mfumo huu wa kutumia akili peke yake pasi na kitabu na sunna. Watamazaka shamlul ummati, umoja wa umma wa Uislamu ukapambanuka, ukachanguka changuka, watu wakatawanyika, ule umoja wa Uislamu ukaondoka, ule tamasuku, kushikamana katika dini ya Allah, watu wakaiacha jambo hilo, wakachanguka changuka kutokana na kutumia zaidi akili zao na kuachana na nafsi, kuachana na dalili, kuachana na Qur'ani na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni'matul aqli fil islami. Aqulu ma tasma'un, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ahbabu fillah, ni'matul aqli fil islami, neema ya akili tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, nafasi yake katika Uislamu. Akili tulizokuwa nazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitukuza vipi katika kitabu chake kitukufu? Tumeona aya tofauti tofauti zilizokuja kuashiria kwamba akili tulizokuwa nazo ni neema kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile tukaona misimamo miwili miongoni mwa misimamo ya watu ya wanajamii, miongoni mwa misimamo ya binadamu kuhusiana na matumizi ya neema ya akili. Tumeona msimamo wa kwanza, wao waliitweza kabisa neema hii, wakawa hawana haja ya kutumia akili zao, hawana haja ya kufikiria mambo. Jambo linapokuja akili zao hazishughulishi kabisa katika jambo hilo. Huu ni msimamo wa kwanza na ni miongoni mwa msimamo batili, si msimamo sawa sawa, kwa sababu wameacha kutumia neema ya akili. Lakini vile vile msimamo wa pili tuliouona ni watu ambao wao walipituka mipaka zaidi, wakawa wanatumia zaidi akili zao, vile jambo ambalo linalopendwa na akili zao walikuwa wanalifuata, hata kama ikiwa linaenda kinyume na kitabu na sunna, hata kama inaenda kinyume na sheria za Uislamu. Kuna hili kundi likafata mwenendo kama huo, mwenendo huu pia si sahihi. Lakini maukifu salafi min al-aqli, tuangalie msimamo wa wema waliotangulia, salafuna salih, wale wema waliotutangulia, wao walikuwa na msimamo gani katika matumizi ya neema ya akili? Wao walikuwa wanaiangalia vipi neema hii ya akili katika Uislamu? Idha taamalna manhaja salafi, tukikaa chini tukazingatia zaidi na kuchunguza zaidi mwenendo wa wema waliotangulia, wajadina, tutaona annahum yunazziluna al-aqla manzilatahu, wanaiweka akili katika sehemu yake sahihi, allati nadhara fil ayati al-kauni wal muwazanati baina al-ashya, ambayo Unaangalia katika masala ya uumbwaji wa hivi vilivyoumbwa katika ulimwengu, lakini vile vile katika kupambanua baadhi ya mambo wao walikuwa wanatumia akili zao katika masala kama hayo. Lakini wao waja wema waliotangulia, la ya'tamiduna alaihi wahda, wao walikuwa waitegemei zaidi akili zao, wao walikuwa wategemei nyakati zote akili zao, walikuwa wanatumia akili zao katika sehemu hitajivu, sehemu inapohitajika kutumika akili walikuwa wanatumia, lakini sio kwamba wanategemea moja kwa moja katika masala yao, hata masala ya sheria wakawa wanasimamia akili zao, walikuwa hawafanyi hivyo. Wala yarfaunahu fawqa manzilatihi, wala walikuwa wenyanyui zaidi hii neema ya akili zaidi ya sehemu ambapo inapotakiwa kuishia. Wala yuqaddimunahu ala nususil kitabi wa sunnati, wala walikuwa waitangulizi wakaiweka mbele zaidi ya nafsi, zaidi ya dalili ya kitabu na sunna, kwa maana kwamba walikuwa wanatanguliza dalili za kisheria, wanatanguliza kwanza aya katika Qur'ani, wanatanguliza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo wanakuja kutumia akili zao kuhusiana na masala yale ambayo waliotangulizia dalili zile zilizotoka katika kitabu na sunna. Bali inna, lakini kilichokuwa kikubwa zaidi katika misimamo ya wanasunna au misimamo ya wema waliotangulia, waliweka kaida yao ambao wanasema taqdimul aqli ala taqdimu naqli ala al-aqli. Miongoni mwa kaida walioiweka salafu na salihu, wema waliotangulia, kwa ajili ya kudhibiti hali hizi, watu wasio wanategemea zaidi akili zao au wasio wanatweza neema ya Allah ya akili kutokuitumia moja kwa moja, wakaweka kaida, wakaweka msingi ili ufuatwe, wakasema taqdimu naqla, kutanguliza unukuji, kutanguliza nukuu ala al-aqli, juu ya akili waliweka msingi huu. Taqdimu naqla, watu kwanza tutangulize nukuu zilizokuja, tutoe katika Qur'ani kuna nini, katika sunna za Mtume kuna nini, mienendo ya wema waliotangulia kuna nini, ala al-aqli, juu ya akili ambazo tulizokuwa nazo. Kwa hiyo akili tuzitumie, kwa sababu ni neema miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda zitumike neema zake, lakini tutangulize dalili kutoka katika kitabu na sunna. Baada ya hapo ndio tutumie akili tulizoneemeshwa na Allah. Ai, kwa maana kwamba anna nusus sharia, hakika ya nafsi za kisheria, dalili za kisheria, hiya al-aslu, ndiyo msingi wa kwanza, wal aqlu tabi'u laha, ama neema ya akili tuliyokuwa nayo itafata misingi hii, misingi ipite kwanza, alafu ndio tutumie neema zetu za akili. Wayatakiduna, na pia wema waliotangulia wao walikuwepo na wanaitakidi na kuamini anna al-aqla sariha, hakika ya akili iliyokuwa njema, akili iliyokuwa safi, la yuaridhu naqla sahiha, haiwezi ikaenda kinyume, haiwezi ikapishana na unukuji uliokuwa sahihi. Ikija dalili yoyote kutoka katika kitabu na sunna, basi akili iliyokuwa salama haiwezi ikaenda kinyume na dalili hiyo, lakini akili yoyote isiyosalimika itaenda kinyume tu na kitabu na sunna. Kwa sababu gani? Fa amma alladhina fi qalbihim zayghu fayattabi'una ma tashabaha minhu bitighaa alfitnata wa bitighaa ta'wila, yule ambaye katika moyo wake kuna upotevu atakuwa anafuata chochote kile chenye kuleta shubha, kile ambacho chenye kutatiza katika mujitama, yeye ndio anakiangalia kwa kuangalia ili aweze kuleta fitina kwenye umma wa Kiislamu, lakini aweze kuleta taawili katika yale ambayo anayeyasimamia yeye kama ni batili. Vipenzi vya Allah, mwenendo wa wema waliotangulia ni kutumia akili, kwa sababu ni neema miongoni mwa neema za Allah. Lakini walikuwa watumie akili peke yake, bali walikuwa wakianza kutanguliza kitabu na sunna, walikuwa wanatanguliza aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo limekuja, Allah amesema nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi katika mazingira kama hayo, wema waliotangulia wamesimama vipi katika masala kama hayo. Baada ya hapo wanatumia neema zao za akili. Huu ndio mwenendo wa wema waliotangulia, ndio mwenendo ambao tunatakiwa tushikamane nao Waislamu, tusiache kutumia neema ya akili.
Lakini endapo tulipotumia neema za akili tulizokuwa nazo, basi tuhakikishe kwamba tumeshapita katika kitabu na sunna. Vipenzi vya Allah, miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea kukuza na kukomaza vizuri neema hii ya akili ni kusoma alilmu, kupata elimu kuhusiana na masala ya ibada za Mola wetu, kuhusiana na kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukijua kitabu chake, lakini vile vile kuwa na elimu kuhusiana na mazingira yaliyotuzunguka, tunaishi vipi katika mazingira yaliyotuzunguka. Jambo hili ni miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea kukomaza vizuri neema hii ya akili. Kutokana na hivyo basi, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kupupia zaidi juu ya kusoma sisi wenyewe, basi na kusahau kuwafundisha vijana wetu ambao wao watakuja kusimamia masala haya ya dini baada ya sisi, ambao wao watakuja kushikamana na mienendo hii baada ya sisi. Tuhakikishe wanapata elimu iliyokuwa bora zaidi ya kumtambua Mola wao, wanasoma vizuri kitabu chao. Baada ya hapo watambue elimu ya kuishi katika mazingira yao. Inamaanisha kwamba Muislamu anatakiwa awe na elimu zote katika mfumo wa maisha yake, alimradi aweze kumwabudia Mola wake ipasavyo, lakini aweze kuishi katika mujitama uliokuwepo, kwa sababu mtu akiwa hana elimu katika jamii aliyokuwa nayo, miongoni mwa changamoto anazozipata ni kutokukubalika katika eneo hilo. Lakini jambo lingine ninalowahusia vipenzi vya Allah katika kukuza neema ya akili kwa vijana wetu ni kuwafuatilia katika sehemu ambazo tumewapeleka ili wapate elimu. Kama ni madrasa, hakikisha unamfuatilia mtoto wako, hakikisha unashikamana kweli kweli na mwalimu kuhakikisha kile kinachohitajika kinapatikana kwa wakati maalumu, usije ukampita muda akiwa yeye hajafikia kiwango kinachohitajika. Na kama ni shule, hali ni hiyo hiyo, hakikisha kwamba unamfuatilia ipasavyo mtoto wako, na wala si vile kujisahau zaidi. Baadhi ya Waislamu watu tunajisahau kwa vile watoto wetu tumewapeleka katika shule za Kiislamu, tumewapeleka katika mazingira ambazo Qur'ani inafundishwa, basi ule ufuatiliaji unakuwa hakuna. Hali hii inapelekea mtoto mpaka anamaliza sehemu hiyo hata juzuu moja kichwani kwake hakuna. Neematul akli, neema ya akili, tuangalie namna gani ya kuzilea kwa watoto wetu, tuchangamke nazo kweli kweli, kwa sababu tusipochangamka nazo sisi Waislamu, waliokuwa si Waislamu wanatumia neema hiyo hiyo ili kutupiga vita katika safu za Uislamu. Ahbabu fillah, ni'matul aqli fil islami ni'matun azimatu, neema ya akili katika Uislamu ni neema kubwa sana. Tuiangalieni na tuichunge neema hii kwetu sisi, lakini vile vile kwa vijana tuliokuwa nazo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqal haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina batilal batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma iftah lana abwaaba rizqika. Allahumma ihdina siratakal mustaqima. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika birahmatika ya arhamar rahimin. Aqimis salah.
الله أكبر.